العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحbihi وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema maneno yaliyokuwa mazuri na kutenda vitendo vilivyokuwa vizuri, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akutengezeeni matendo yenu na vile vile aweze kukusameheni makosa yenu. Na mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake, kwa hakika amefaulu kufaulu kwa ukubwa. Ndugu wa Kiislamu, mukhtasari wa hotuba yetu ya leo utazungumzia juu ya suala la familia iliyokuwa katika misingi mizuri, namna gani ya kutengeneza familia zinazosimama katika misingi iliyokuwa mizuri, familia zenye kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yetu pana mifano miwili ambayo kuwa mfano wa kwanza unatuonesha familia yenye utulivu, familia iliyojengwa kwa misingi ya dini na tabia. Lakini vile vile kuna mfano wa familia ambayo kuwa haina utulivu ndani yake kutokana na kuto kujengwa na misingi ya dini na tabia zilizokuwa mzuri. Ndugu wa Kiislamu, ni ubora ulioje wa nyumba ambazo kuwa ndani yake inapatikana furaha, furaha ambayo inawakusanya watu wake kwa hisia za upendo na mafungamano na maelewano. Familia ambayo kuwa ndani yake mna mapenzi na furaha na makubaliano baina wanafamilia. Baba katika nyumba hiyo anajali na kuwathamini familia yake, lakini vile vile mama katika familia hiyo ni sehemu ya tabia zilizokuwa mzuri, ni sehemu ya upole na utulivu katika nyumba. Katika nyumba hiyo mkubwa wao anamwonea huruma aliyekuwa mdogo, lakini vile vile mdogo anamheshimu mkubwa. Kila mmoja anachunga haki yake katika familia hiyo. Kwa hakika ni nyumba ambazo kuwa zina nuru ya imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nyumba ambazo kuwa zinapendezeshwa na furaha pamoja na utulivu, ni nyumba ambazo kuwa zimesimama kwa hiwar, kwa makubaliano na majadiliano pale ambapo kuwa yatatokezea mambo ambayo kuwa si ya kufurahisha, mambo ambayo kuwa yanaweza yakaleta mfarakano, basi nyumba hizo hutulizwa kwa kujadiliana na kufahamiana. Lakini vile vile ndani ya nyumba hizo muna nyoyo ambazo kuwa ni nyoyo zenye kufungamana, muna nyoyo ambazo kuwa zinapendana kwa mapenzi ya Uislamu. Kila mmoja katika nyumba hiyo anafanya lile ambalo kuwa ni lake kulifanya na anaacha lile ambalo kuwa anapaswa kuliacha. Watu katika nyumba hiyo wanaishi kama kiwiliwili kilichokuwa kimoja. Anapougua mmoja wao au kinapougua kiungo katika mwili huo, basi mwili mzima hukesa kwa maumivu na homa. Kwa hakika hii ni familia ambayo kuwa imejengwa kwa misingi ya uchamungu na akhlaki zilizokuwa bora, na ni familia ambayo kuwa imejengwa kwa msingi wa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao. Na hakika katika haya bila ya shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiria. Kwa hiyo bila shaka Familia ambazo kuwa zimejengwa kwa misingi hii ya mawadda, ya mapenzi ndani yake na rahma ndani yake, bila shaka ni familia zenye furaha, ni familia zenye utulivu, ni familia ambazo kuwa zinapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mfano mwingine ni mfano wa familia ambayo kuwa nyumba hiyo imesimama kwa misingi isiyokuwa sahihi, imekuwa ni mfano wa nyuzi au kamba zile za buibui, ankabut. Mdudu huyu buibui nyumba yake kajenga nyumba, lakini nyumba ambayo kuwa haina uimara, ni nyumba ambayo kuwa inaweza ikaanguka kwa upepo tu kupitiwa ndani yake, ni nyumba ambayo kuwa si madhubuti. Kwa hiyo vile vile familia ambazo kuwa zinajengwa kwa misingi isiyokuwa sahihi ni nyumba ambazo kuwa zinakosa uimara ndani yake, ni nyumba ambazo kuwa zinakosa madhubuti ndani yake, kutokana na kuto kujengwa kwa ile misingi ambayo kwa inatakiwa ijengwe, nayo ni misingi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni misingi ya dini, ni misingi ya akhlaq zilizokuwa mzuri. Kwa hakika nyumba hizi zinakuwa ndani yake hazina utulivu, zinakosa furaha ndani yake, zinakosa umoja ndani yake, na mwisho lile lengo la ndoa na lile lengo la kuanzisha familia linakosekana, nalo ni kuishi kwa furaha na kuishi kwa amani na kupata kizazi ambacho kuwa kinamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hakika dini yetu ya Uislamu imekimbilia katika kujenga familia zenye kushikamana, familia ambazo huwa zimesimama kwa misingi ya tabia zilizokuwa mzuri, familia ambazo huwa zipo kwa ajili ya kuanzisha kizazi ambacho kuwa ni kizazi chenye akili, ni kizazi ambacho kuwa kinaendelea katika mustakbali uliokuwa mzuri, ni kizazi ambacho kuwa kinaendelea kujenga mujtamaa uliokuwa mujtamaa saliha, mujtamaa uliokuwa mwema, mujtamaa wenye amani ndani yake. Na haya yote hayawezi yakapatikana ikiwa familia yenyewe haikujengwa kwa misingi madhubuti. Ikiwa familia haikujengwa kwa misingi madhubuti, basi familia hiyo haitojengeka vizuri wala haitosimama vizuri. Na misingi hii inaanza pale katika kuchagua mwenza aliyokuwa mzuri, katika kuchagua mshirika wako wa maisha ambaye kuwa utatumia vigezo vilivyokuja katika dini ya Uislamu, vigezo ambavyo kuwa vimeashiriwa na dini yetu ya Kiislamu, nayo ni husnul ikhtiyar, kuchagua kulikokuwa kuzuri kwa kila mmoja kati ya mume na mke. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini vile vile familia itaweza kusimama vizuri kwa kuwepo atafahum, kufahamiana baina ya wanandoa, kufahamiana baina ya wanafamilia, lakini vile vile kuhurumiana na kuwepo pole ndani yake katika familia hizo. Kwa hakika Uislamu umekuja kutujengea misingi iliyokuwa imara kabisa, ni jinsi gani mtu anatakiwa achague mwenza wake katika maisha, ni jinsi gani mtu anatakiwa achague mshirika wake kwa kujenga familia iliyokuwa madhubuti. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini tarbat yadak, chagua yule ambaye kuwa ana dini, basi itabarikiwa mikono yako. Tujiulize ndugu zangu wa Kiislamu, tujiulize ndugu zangu wa Kiislamu, je, misingi hii tunaitumia wakati tunapotaka kujenga familia? Misingi hii tunaizingatia wakati tunapotaka kuanzisha familia zetu? Na kwa nini familia zetu hazina utulivu ndani yake? Kwa nini alaka hizi zinaanzishwa, mafungamano hayo yanaanzishwa baada ya muda mchache unasikia ni talaka, baada ya muda mfupi unasikia ni vurugu ndani ya nyumba, baada ya muda mfupi unasikia tayari mwanamume tayari ashampiga mwanamke. Ni kwa nini? Haya yote yanatokana na Kuto kutumia vigezo hivi sahihi kwa kuanzisha mahusiano yetu au kuanzisha familia zetu. Lau kwamba tunavitumia vizuri vigezo hivi, basi kwa hakika tungekuwa na familia zilizokuwa mzuri, tungekuwa na familia ambazo kuwa ndani yake yanapatikana mapenzi, ndani yake mna rahma. Kwa hakika vigezo ambavyo kuwa tunavitumia kuanzishia mahusiano yetu ni vigezo ambavyo kuwa si sahihi, au ni vigezo ambavyo kuwa havina afdalia, havina ule ubora ambao kuwa umetanguliza Uislamu. Ni vigezo vya mali. Mtu anaoa kwa kutumia kigezo cha mali na kuacha kigezo cha tabia nzuri na dini, au mtu anaoa kwa kuangalia uzuri bila kuangalia dini ipo au haipo, au mtu anaoa kwa kuangalia mansab, cheo. Hivi vyote ni vigezo ambavyo kuwa havikupewa kipaumbele katika dini yetu ya Uislamu. Naam, ni vitu vya kuangalia, lakini si vitu ambavyo kuwa unatakiwa uvipe kipaumbele. Kitu cha kupewa kipaumbele kabisa ni ad-dini wal khuluq, ni dini na tabia njema. Ukichagua mwenza wako katika maisha kwa kutumia kigezo hichi cha dini na tabia nzuri, basi mtaishi maisha yaliokuwa mazuri, mtaishi maisha yaliokuwa bora na kubarikiwa kizazi ambacho kuwa ni kizazi bora chenye kuthamini Uislamu na kuwathamini wazazi na kuithamini jamii kwa ujumla. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutumie vigezo vilivyokuwa sahihi katika kuanzisha mahusiano yetu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuingiza baraka na neema katika familia zetu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, pale atakapokujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, basi fazawijuhu, muozesheni, mpeni mke. Illa taf'aluhu, na msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, utakuwa na fitna kubwa katika ardhi na ufisadi na maharibiko yaliokuwa makubwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii kwa kupuuza mafundisho haya, leo hii kwa kuto kufuata mafundisho haya ya dini yetu, tunakuta mujtama umezama, mujtama umepotea katika njia iliyokuwa sahihi. Familia sio mustakira, hazina utulivu ndani yake, familia hazina mapenzi ndani yake. Yote haya ni kwa kukeuka vigezo hivi ambavyo kuwa vimewekwa na Uislamu. Leo kwenye dini ndio ambao huwa wanakimbiwa wale wenye misimamo ya kidini, wenye akhlaki zilizokuwa nzuri, basi wale ndio ambao huwa wanakimbiwa, hawataki kuozeshwa. Na watu wanakimbilia watu ambao wana mali, watu wenye uzuri, watu wenye vyeo, hawa ndio wenye kukimbiliwa. Lakini mtu mwenye dini zake, mtu mwenye maadili yake, ataenda sehemu kuposa, basi atapewa masharti mengi, yote yale yanakuja kumkwaza yeye ili asiweze kutimiza jambo lake lile la ndoa. Ataulizwa maswali mengi ambayo kuwa si ya msingi, ili mradi asiweze kupewa mtoto katika sehemu ile, kwa sababu ni mtu ambaye kuwa ana dini, anaonekana si mtu ambaye kuwa na maendeleo katika maisha ya duniani, anaonekana ni mtu duni, anaonekana ni mtu wa mustawa wa chini kabisa. Kutokana na vitu hivi, ananyimwa kupewa mke katika sehemu ile. Haangaliwi dini yake, haangaliwi tabia zake, anaangaliwa kwa vigezo hivi vya hapa duniani. Mwisho baada ya hayo, anakuja kupewa mtu ambaye kuwa hana dini, mtu ambaye kuwa hana tabia. Na mwisho kabisa yanatokezea yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, takun fitnatun fil ardh, itakuja kutokezea fitna kubwa katika ardhi. Leo fitna tunaziona kwa kutofuata misingi hii, tunaona fitna zimeenea katika mitaa yetu, fitna zimejaa katika mitaa yetu, watoto hawaolewi, Mtoto anakaa ndani ya nyumba miaka 30, 35, 40. Sio kwamba watu hawaji kukosa, wanakuja, lakini vile vigezo ambavyo wanavitaka vizazi, mali, cheo, hawajavipata bado. Kwa hiyo wanahiari mtoto yule wamnyime haki yake, wamnyime haki ya kuingia katika mahusiano, kwa sababu vile vigezo wanavyovitaka wao bado. Mtoto anakaa ndani ya nyumba miaka 40 bado hajaolewa. Vijana wanakaa miaka 40, 50, 30 nao bado hawajaoa. Mwisho wa siku yanaanzishwa mahusiano yasiyokubalika kisheria, yanaanzishwa mafungamano nje yasiyokuwa na vizuizi vya kisheria. Watu hawa wanakuwa na mahusiano. Laiti tungekubali tukawaozesha, laiti tungekubali tukawaanzishia mafungamano ya halali, basi ingekuwa ni kheri na baraka kwao. Lakini tunawazuia, mwisho wa siku wanajitafutia njia ambazo kuwa wanazijua wenye wao kuanzisha mahusiano haramu, kuanzisha mahusiano yaliokuwa hayafai. Sababu ni sisi wazazi ambao huwa tunazuia. Sababu ni sisi wazazi ambao huwa tunataka mali zilizokuwa nyingi. Sababu ni sisi wazazi ambao huwa tunataka vyeo, tunataka uzuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusipofanya hivi, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, maharibiko na ufisadi katika ardhi utatokezea utakuwa mkubwa. Ufisadi tunaoona tukitafuta takwimu kuangalia na jinsi gani watoto wa nje wa ndoa wanaozaliwa kwa mwaka, tukiangalia tukitafuta takwimu hizi tutapata kwamba takwimu ni kubwa sana. Hatutofikiria kwamba itakuwa kiasi hichi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hizi: kuzuia vijana wasifunge ndoa, kuweka mahari yaliokuwa makubwa, kuweka jambo hili la ndoa na kulifanya ni jambo kuwa zito sana. Leo kijana akitaka kuoa anaanza kufikiria takalifu za waji, anaanza kufikiria zile gharama za ndoa, ukiacha mahari kuwa yako juu kabisa, lakini unakuta mambo mengine ambayo kuwa si ya msingi, mambo mengine ambayo kuwa si ya lazima, kulisha watu kwa gharama iliyokuwa kubwa, maholi ya wanawake na wanaume kwa ajili ya kuitangaza ndoa hiyo, na mambo mengine ambayo kuwa si ya msingi. Kijana akiyafikiria haya yote anaona bado, japo kuwa riski ya kula yeye na mwenzake tayari ashaimiliki anayo, lakini akifikiria hizi takalifu za waji, hizi nini za ndoa, majukumu yale ambayo kuwa si lazima, basi anaona ni mzigo mkubwa ambao kwa katwikwa juu ya kichwa chake, anaona ni jambo zito kabisa. Kumbe jambo la ndoa ni jambo jepesi. Ikiwa kweli Uislamu tunataka kuozesha vijana wetu, basi ni jambo jepesi kuweka mahari machache, kufanya zile takalifu za ndoa kuwa ziwe simple. Katika mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia au walau bisha, lisha japo kwamba ni kiasi cha mbuzi mmoja. Lakini leo mtu kama hajafanya holi na kualika watu 400, 500, huyo anaonekana katika jamii hajafanya harusi, anaonekana hajafanya harusi huyo. Kumbe jambo ni jepesi kabisa, kulisha kwa kadri ya uwezo ambao kakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama ni mbuzi mmoja huyo huyo anatosha. Lakini leo kutokana na kuyafanya hizi takalifu za zawaji kuwa kubwa, mwisho vijana wengi wanaona jambo hili ni zito na wanaanza kuanzisha mahusiano ya haramu, mahusiano ambayo huwa yanaenda kinyume na kisheria. Lakini kumbe lau kwamba wazazi tungejipanga tukawaozesha watoto wetu, tukayafanya mambo kuwa rahisi, basi tungewastiri vijana wetu wa kiume, vile vile tungewastiri vijana wetu wa kike. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue kwamba kijana mwenye dini, mtu ambaye kuwa anamjua Mola wake vizuri na anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ukamwozesha mtoto wako, basi kijana huyo hapati njia ya kufanya dhulma, kwa sababu anamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataishi katika mahusiano yale kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ataacha dhulma yoyote ambayo kuwa imekatazwa katika mahusiano yake ile, nayo ni kukaa kwa wema au kuachana kwa ihsani. Kutokana na hayo, mafungamano yale yatakuwa ni yenye kudhibiti haki za pande zote mbili, haki za mume na haki za mke, kwa sababu ni mafungamano ambayo huwa yameanzishwa katika misingi ya uchamungu, katika misingi ya dini na katika misingi ya tabia zilizokuwa bora. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya mafungamano haya kuanzishwa katika misingi hiyo iliyokuwa mizuri anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanakuja masuhulia ya kukilea kile kizazi ambacho kuwa mtaruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na majukumu haya ya kulea kizazi kile ni majukumu mushtaraka ya kushirikiana baina ya mume na mke, na endapo mmoja atajitoa katika mashirikiano haya, basi malezi hayatopatikana mazuri, itakuwa familia ile si familia yenye kutulia, kwa sababu malezi ya watoto, malezi ya familia yanahitaji wazazi wawili washughulikie vizuri, waishi kwa makubaliano na walee watoto wao kwa makubaliano. Mathalan, baba anapokuwa muda wote yeye anashughulika na kazi zake na anakidhi muda wake mwingi nje ya familia na nje ya nyumba yake, hakaribii mzazi huyo kurejea katika nyumba yake isipokuwa wakati wa usiku wa kuchelewa, yeye ndo anarudi katika nyumba yake, huku akimwachia mzigo wote wa kulea, mzigo wote wa kuilea familia yule, na mzigo wote wa malezi akimwachia mama katika nyumba. Jambo hili halitoleta natija iliyokuwa mzuri, halitoleta matokeo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mwisho mama na yeye atashindwa, na mwisho wa siku watoto watashindwa kulelewa katika misingi na maadili yaliyokuwa mazuri. Au endapo vile vile mama na yeye atakuwa mbali na kujitenga na kulea watoto na kumwachia mzigo ule wa ulezi ima dada wa kazi au mtu ambaye kuwa kamweka kwa ajili ya kumlelea watoto wake, vile vile familia hii itakuwa ni familia yenye kuyumba, haitokuwa na malezi bora, kwa sababu malezi bora yanatokana na wazazi wawili. Malezi bora yanatokana na wanafamilia kukaa pamoja na kuwalea watoto wao katika misingi iliyokuwa mizuri, katika misingi inayotakiwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujiulize, watu ambao huwa sisi ndio tunawategemea kuwa ndio mustakbali, watoto ambao huwa tunawategemea hapo mbele wawe ndio mustakbali wa familia zetu, watoto ambao huwa tunawategemea leo hii malezi yao ni hali kama hiyo. Baba anarudi usiku, mama anamwachia mfanyakazi wa nyumba ndio walee watoto. Je, watoto hawa watakuwa wamelelewa katika misingi iliyokuwa mizuri? Watoto hawa watapata ile misingi iliyokuwa bora kutoka kwa wazazi wao? Bila shaka hawatopata. Min al-asaf, jambo la kusikitisha zaidi na linalozidisha katika kwenda mbali na kwenda kinyume na misingi bora ya ulezi wa watoto ni pale ambapo kwa wazazi tayari pengine huu muda kuchelewa au hiyo faragha wanaoipata katika wakirudi nyumbani, basi utakuta muda huo pia hautumii kukaa na watoto wao na kuwauliza watoto wao kitu gani kinawakwaza, kitu gani kimekuwa ni kikwazo kwa wao, bali utawakuta wazazi hao wanaotumia muda huo kila mmoja kushughulika na wasail atawasul na njia hizi, nyenzo hizi za mawasiliano. Utamkuta kila mmoja kakaa na simu pembeni, hana kushughulika na mtoto wake, hana habari ni kitu gani kimemtokezea mtoto wake tangu asubuhi alipokuwa hayupo, hana habari ni kitu gani kimejiri ndani ya nyumba wakati alipokuwa hayupo. Yeye akirudi, karudi kazini kwake, anaendelea kuwa Yupo katika nyumba kama hayupo, maana anashika simu yake alafu na kuendelea na habari zake nyingine, hajui ni kitu gani kimetokea katika nyumba yake. Ili pia ni jambo ambalo huwa linazidisha familia kuwa zinaishi pamoja, lakini hazina misingi mizuri, hazina malezi yaliyokuwa mazuri. Na jambo hili ni masuhulia mtu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, ni jinsi gani kawalea watoto wake, ni jinsi gani kawaongoza watoto wake kumtambua na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika jambo ambalo huwa pia vile vile linafanya hadidi ya usra, linatishia familia kutoka katika maadili na misingi iliyokuwa mizuri, ni kuto kujua kila mmoja nafasi yake katika familia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mafungamano haya ya ndoa kila mmoja akamwekea majukumu yake ambayo huwa anatakiwa yatekeleze. Baba ndiyo msimamizi wa familia, ndiyo msimamizi mkuu ambaye huwa anatakiwa atoe kauli ya mwisho ndani ya nyumba. Vile vile ndiye anatakiwa ahakikishe mavazi, vyakula na huduma zote za ndani ya nyumba zinapatikana kwake yeye. Haya ni majukumu ambayo huwa yapo juu ya mgongo wa baba, lakini mama vile vile na yeye anatakiwa asaidie katika ulezi, anatakiwa awe anaishi na watoto wale kwa upole na kuwashughulikia watoto nini wanahitaji, kitu gani wanataka. Kwa hiyo kujua kila mmoja majukumu yake na kuyatekeleza vile ipasavyo ni jambo ambalo huwa linaisaidia familia kuishi vizuri na kuwa familia bora ambayo huwa inawalea watoto wake katika misingi iliyokuwa bora. Lakini vile vile kuenda kinyume, kila mmoja na ile misingi yake ambayo huwa akabidhiwa, kuto kutekeleza ipasavyo baba wajibu wake, au mama vile vile kuto kutekeleza wajibu wake vile anavyopaswa, ni jambo ambalo huwa linatishia familia zetu kutokuwa na maadili na kutokuwa na misingi iliyokuwa bora. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuzijengeni familia zetu katika misingi ambayo anaipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwalee watoto wetu kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili liwe ni tegemeo letu baada ya sisi kuondoka katika haya maisha ya duniani. Ndugu wa Kiislamu, vile vile katika mambo ambayo huwa yanapelekea familia zetu kutokuwa na maadili, familia zetu kutokusimama katika misingi iliyokuwa mizuri, ni udhaifu uliopo baina yetu wa kiimani, udhaifu wa kiroho na kiimani ambao unaweza kuwepo katika familia. Hili ni jambo ambalo kuwa linaweza kuchangia sehemu kubwa katika kuporomoka kwa maadili ya familia, na familia nyingi zina huu mushkila au lina tatizo hili. Utawakuta watu katika nyumba ile inapita siku mzima haijasoma hata aya moja katika nyumba ile. Utakuta nyumba ile ni nyumba ambayo kuwa haisomi Qur'ani ndani yake, hamna maadili ndani yake. Yote haya ni mambo ambayo kuwa yanapelekea familia kukosa uadilifu na kukosa ndani yake maadili yaliyokuwa mema. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allaha inda dukhuli, atakapoingia mwanamume katika nyumba yake na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati ule anaingia, qala shaitan, shaitani husema la mabita lakum, hamna malazi nyinyi leo hapa. Tayari mtu kaingia kwa kusoma dua kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi shaitani anatangaza kwa kusema la mabita lakum, hamna malazi hapa leo. Wa idha dakhala falam yadhkuru Allah inda dukhuli, lakini atakapoingia katika nyumba yake na akiwa hakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qala shaitan adraktumul mabit, mshapata malazi tayari katika nyumba hii. Wa idha lam yadhkuru Allah inda tu'ami, na endapo mtu ataingia akashindwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati anakula, qala shaitan, shaitani husema adraktumul asha, leo hapa mshapata chakula cha usiku tayari.
Kwa hiyo ni jambo la msingi na ni zuri kabisa na ni mafundisho ya dini yetu Uislamu. Mtu anapoingia ndani ya nyumba yake, basi amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ule anapoingia, kwa sababu tayari anakuwa anaweka kizuizi cha sheitani kuingia katika nyumba yake. Na sheitani anapofanikiwa kuingia katika nyumba, basi tumeijua kazi yake kubwa sheitani ni kuingiza waswasi katika nyoyo za watu, ni kushawishi mambo yaliyokuwa maovu katika nyoyo za watu. Kwa hiyo unaposoma dua na kumfanya sheitani awe nje ya nyumba yako, ina maana tayari unaandaa utulivu, unaandaa mambo yaliokuwa mazuri katika nyumba yako, kinyume na ukishindwa kusoma dua unapoingia ndani ya nyumba. Na katika mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul baitu alladhi yudhkaru Allah fihi, mfano wa nyumba ambayo kuwa anatajwa Allah ndani yake, wal baitu alladhi la yudhkaru Allah fihi, na nyumba ambayo kuwa ndani yake hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala, mathalul hayy wal mayit, ni mfano wa aliyekuwa hai na aliyekufa. Taban watu hawa ni watu sawa sawa, aliyekuwa hai na aliyekufa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo vile vile nyumba ambayo kuwa anasoma ndani ya Allah, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, ni nyumba ambayo kuwa itakuwa na kinga, ni nyumba ambayo kuwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zitaingia katika nyumba hizo, baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zitaingia ndani ya nyumba hizo. Lakini nyumba ambayo kuwa hataji Allah subhanahu wa ta'ala, ataitawala nyumba hiyo shetani, Ibilisi ndiye atakuwa anaiongoza kwa nyumba hiyo. Ibilisi atakuwa anaiongoza nyumba hiyo, ataishawishi katika mambo ambayo huwa hayamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho utakuta nizaa, watu kugombana hakuishi, mifarakano katika nyumba hiyo haishi, watoto hawalelewi katika misingi iliyokuwa mizuri. Msingi ni huu wa kutokumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yule mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, mwanamke au mwanamume aliyekuwa ni mu'min, basi mtu huyo tutamnufaisha maisha yaliyokuwa mazuri na tutamlipa ujira wake kwa mazuri ya yale aliyokuwa akiyafanya. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, lakini yule ambaye huwa atapuuza utaji wangu, atakuwa hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, basi huko tutampa maisha ya tabu kabisa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, atasema siku hiyo, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala umenifufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, na nilikuwa duniani mimi na macho yangu naona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, Allah atamwambia hivyo hivyo zilikujia aya zetu, zilikujia ishara zetu, zilikujia dalili zetu, lakini ukazisahau na ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, vile vile tunakusahau leo na vile vile tunakupuuza leo. Kwa hiyo jambo hili ni jambo muhimu, jambo hili ni jambo zuri kabisa. Utajwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba inaifanya nyumba iwe na mapenzi na utulivu, na anapopuuzwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hufanya maisha yenye tabu katika nyumba hiyo, na siku ya Kiyama mafikio yao yanakuwa katika hali kama hiyo. Ndugu wa Islam, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tusijengeni familia yetu katika misingi ya dini na tabia iliyokuwa mzuri, lakini vile vile tuwaleeni watoto wetu kwa mapenzi na kuelewana baina yetu sisi wanandoa, ili tuwafanye watoto nao waige mifano mizuri kutoka kwetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe furaha katika maisha yetu na atupe kizazi kilichokuwa kema na atuongoze katika njia iliyonyooka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.